Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Kinondoni. Kwa leo niko hapa kwa niaba ya kamanda wa mkoa wa Ilala nikiongoza zoezi la uokoaji na uzimaji wa moto katika eneo hili la Big Bone. Jengo mnaliona nyuma hapo ndio jengo la Big Bone hapa Msimbazi limeshika moto, lakini kuna majengo mengine kadhaa kule nyuma yameshika moto. Ila mpaka kufikia muda huu tumesha udhibiti moto kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kupoza. Hapa moto ulipo hauwezi kusambaa kwenda sehemu nyingine. Tunashukuru tumeshirikiana Jeshi la Zimamoto katika watu wa Temeke, Ilala, Kinondoni, uwanja wa ndege, bandari na wengine vikosi binafsi kama Suma JKT, wote tumeweza kushirikiana. Na baadhi ya watu wameweza kutuletea maboza ya maji, kwa sababu maji alikuwa akienda kuchukua maji pale kituoni yalikuwa yanakaa foleni. Kwa hiyo akirudi anakuta moto ishakuwa mkubwa. Kwa hiyo tumepata maboza ya maji, kwa hiyo tumeweza kudhibiti moto kwa kiasi kikubwa. Na watu wengine walikuwa na wasiwasi kwamba vipi kituo cha mafuta labda kitalipuka. Hapa kituo cha mafuta kilikuwa kimeondolewa, walikuwa wanaendelea na ujenzi mwingine. Kwa hiyo hapa hakuna mafuta, hakuna kituo cha mafuta isipokuwa ni majengo. Na kule nyuma kuna mnada wanauza spare mbalimbali. Kwa hiyo zimechangia sana kusambaza moto. Kwanza amejenga kwa mbao, alafu zile spare zinaungua haraka, zina vitu mbalimbali. Lakini mpaka kufikia muda huu moto tumeshaudhibiti kwa kiwango kikubwa na hatujapata madhara yoyote kwa wanaozima moto, waokoaji au kwa wenye mali. Hakuna mtu yoyote mpaka sasa hivi aliyepata madhara.
Pengine
Kamanda, kupitia ajali hii tunajifunza nini sasa katika mkusanyiko wa majengo haya?
Jambo kubwa la kujifunza ni kwamba tuchukue tahadhari, tuchukue kinga na tahadhari ili moto isitokee. Na moto unapotokea basi idhibitiwe pale pale ikiwa mdogo kabla haijasambaa na kuleta madhara makubwa. Unaweza ukazuia lakini ukauzima moto mdogo kwa kutumia kifaa kidogo cha kuzimia moto, portable fire extinguisher. Lakini tusizibe njia. Tatizo kubwa hapa, majengo yameungua zaidi kwa sababu yalikuwa yameungana. Kati ya jengo na jengo wamejenga kichochoro cha mbao ambacho ni rahisi kusambaza moto. Kwa hiyo tujifunze kwamba tuwe tunaacha njia kati ya jengo na jengo pawepo na uwazi ili moto usisambae haraka na yule anayekuja kuzima moto aweze kudhibiti kwa haraka. Sisi taarifa za moto zilifika pale kituoni kwetu majira ya saa 1 hivi. Kwa hiyo kuanzia saa 1 moto ulikuwa unawaka. Lakini kudhibiti kabisa mpaka saa 4:15 tulikuwa tumesha contain kwamba hawezi kusambaa kwenda maeneo mengine isipokuwa tunaupoza tu uliopo pale.
Katika tathmini ya awali mshabaini labda chanzo ni nini?
Mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo. Tukishamaliza jitihada za kuzima moto ndio tutaendelea kuchunguza kujua hasa chanzo nini. Kwa hiyo chanzo kishabainika basi umma utajulishwa nini kilikuwa ni chanzo cha huu moto.